Yes, kama kawaida siku zinasonga sana. Ya, tuko hapa hivi kama kawaida mavijana tunabonga mazee, tunaelezea dunia kwamba sisi tuko sete, tunajipanga kimaisha. Na vile mupenda kuambia mavijana, jaribu sana in life. Siku moja mzazi asiwahi tembea kwa boma lake akiangalia mang'ombe akilia akisema, "I wish ningenunua ng'ombe zingine niziweke hapa zikuwe mingi." Yeah, tuko na mgeni wetu, ningependa umsikize mwanzo hadi mwisho, mtajua vijana vile wapo. Ni aje bro?
Freshi sana manze.
Ya, habari ya
Nzuri kama kawa ni it's your boy Black Italian. Pale hivyo representing Bungoma.
Sasa Black Italian jina lako ama?
Hiyo ni jina tu ya kimatani.
Na jina kamili unaitwa nani?
Jina kamili ni Max Dancer ama unaweza niita Maxwell.
Maxwell.
Yeah, ama Max Public Demand.
Aha.
That's it.
Sasa Maxwell, wewe tumekutana nawe town. Sijui wewe kipi ama shughuli zipi zimekuweka hapa town?
Hapa tao ni masomo tu kiasi kiasi pale na hapo. Yeah.
Sasa tuseme wewe ni mwanafunzi comrade.
Yeah. Comrade.
Unasoma wapi na pengine unasomea nini?
Niko hapa hivi African Institute. Nafanya ICT. Yeah, it's all about communication and information technology.
Sasa ni yule msee wa IT.
Yeah.
Hivyo ni vizuri sana. Unajua si rahisi upate kijana after kumaliza kidato cha nne, wengi hupotea ama wanakata tamaa ya maisha. But wewe umejitolea, umechukua hatua ya kusonga zaidi. Sasa umesoma, unasomea IT ndo unaanza ama unamaliza?
Ndo nimeanza. Yeah, ndo nimeingia this sep.
Okay. Sasa ni ile wale mafresha. Safi. Sasa sijui hii kozi yako ya IT ni kozi yenye ulikuwa unaipenda ama ulisukumwa tu ndo ukaja kuifanya?
Ni course nilikuwa naifeel, naipenda. Yeah. Ndo maana nili choose.
Na mtu akisomea IT, ICT, I mean, anajishughulisha na mambo yapi ama anafanya shughuli zipi kwa maisha?
Kwa maisha ukishafanya ICT, mboka ni mingi, unaweza enda kwa ma education center, unakuwa ICT manager, unafanya hata kwa ma hospitals, places tu mingi mingi kaka.
Aha. So hivyo ni vizuri sana. Songa hivi tuone, unaona inafaa mafans wakuone wakupate. Sababu sasa wewe hivi unajua si rahisi.
Si ndio?
Kuna kitu unafunza watu hapa nje ama watu wanajifunza kitu. Sisi kama mayouth yani tueleweke kabisa. Ya, sasa hata kama ndo umeanza, unajua wanasema kila mtu anakuwa na mpangilio wa maisha. Na kama wewe pia najua umekuja, tunafikiria ukisha graduate pia uko na mahesabu zako. Sijui sasa kama ukisha graduate uko na mpango upi?
Nikishamaliza, hesabu ni mingi. Hata si hapo tu peke yake, nimeangalia places mingi sana. Juu si hiyo ndo kitu nafanya peke yake, mi pia ni dancer. Unaona? Hizo mashow nini nini pia nasukuma. Hiyo ma design. So what I can say, nikimaliza I'm just okay, mi nitasukuma venye itakam.
Yeah, yani unajaribu kumaanisha licha kwamba unasoma, wewe ni dancer na unajishughulisha mambo na showbiz zaidi.
Yeah. Hiyo ma design.
Aha, sasa tunapoongelea dancing, tueleze zaidi about your dancing, kama kuna dancing crew na dancing yako ni professional ama ni aina gani? Tueleze tu tukuelewe, yani dancing yako as a dancer wewe.
Okay, as a dancer mi na dance na niko na jeshi, niko na mbogi, saizi siko nao but tutakuwa nao baadaye. Tunajiita Public Demand. Tuko hapa hivi Bungoma mostly, but pia we go out county. Yeah, iko hizo ma design.
So ni nyinyi ni dancers wenye mmejiestablish mpaka mnaitwa functions tofauti tofauti kuperform?
Yeah.
Unaweza ambia tu mafans, yani We kama dancer na crew yako mnajitaje YouTube, TikTok, hizo social media platforms zote? Kama mtu anaweza hitaji services zenu ama anaweza taka kuwafuatilia, anawapataje?
Social media platform zetu zote ni Public Demand Dance Crew, Public Demand Dance Crew, Public Demand Dance Crew. Kila mahali, IG, YouTube, na to find us PDD Public Demand. Yeah.
Hivyo ni vizuri sana, unajua ukipata kijana unajituma kwa njia mbalimbali, uko class, una dance, unafanya nini, yani inamaanisha uko na ile ndoto na maoni ya kujipanua zaidi na kuhakikisha kwamba uko na njia tofauti tofauti ya kujipa mapato.
Yeah.
Hivyo ni vizuri sana. Sijui wewe kwa maisha yako vile unajipanga hivyo, who is your role model?
My role model manze ni Craig. Yeah, he's a dancer, international dancer. Ana dance ya Black Eagles. Pia mi I'm trying to be like him. And hata si like him, I want to be more than him. That's it.
Sasa wewe ni yule youth mwenye mafans watu wameona ni wewe mwenye unajituma kwa life, unajaribu kuhakikisha kwamba maisha yako inakuwa better.
Yeah.
Sijui advice yako tu kwa ma youth men na ma comrades hapa nje unaweza waambiaje?
Mi naweza ambia tu ma youth manze, huku nje ni ngori bana. Inafaa tusukume, yani tuko kwa mng'ang'ano manze, kerea kazi manze, unaona? Na hapa hivi jo, siende kutegea msee sijui nini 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 hivyo bana, fanyia yako na ukule yako kwa jasho yako, unaona? So weka youth hapo nje bana na work hard.
Sa brother, wewe ni msee mwenye anajituma, unasoma, tena ndo huyo unajaribu unasonga hivi, kamera ikuchukua at least tukue fiti, tuonekane. Unajua saizi wewe ni kioo cha jamii. So umetueleza mengi, uko class, una chop, uko focus, ndio unafanya dancing, yaani unajaribu kujituma zaidi. But kama kawaida mwanaume yote yule hawezi kuwa busy 24/7 Monday to Monday. Sijui wewe during your free time utakuta wanaume kuna wenye wanapenda ball, kuna wenye wanapenda swimming, kuna wengine wanapenda tu kushikisha nini. Mtu ako na saa zake mbalimbali. Sijui wewe ni fan wa ball?
Mi pia ni fan wa ball.
Wewe ni fan wa timu gani?
Si ni wana Manchester.
Mbona unacheka?
Timu kubwa, timu
Mbona unacheka? Man U, Man U.
Manchester United, Man U.
Kocha wa Man U anaitwa nani?
Tulia.
Eh? Kuja tu.
Baba.
Kocha wa Man U anaitwa nani?
Ah, hiyo ona hiyo si record.
Ah, usikate. Eh?
Ah, huyo jamaa simjui jina.
Hapana. Kocha wa Man U hamjui. Na captain?
Captain simjui jina.
Nani hupiga mapenalty Man U?
Hata simjui.
Sasa wewe ni fan tu jina lakini haufuatilii kiundani kabisa.
So, okay, mi nimefocus on dance sana. But football pia ni passion yangu. So mi ule mse nilichoose hiyo Man U juu okay, many people talk about it. So yeah, ikabidi nikuwe fan. Na as a fan nitaenda nione game, but sa I don't focus on who is who, who is who. Sitaki kuweka vitu mingi places mingi, unaona? So nimefocus on dance sana.
Na sasa saa hizi wewe unajua uko na jezi ya Man U nilikuona nayo.
Niko na jezi, niko na jezi.
Sasa timu gani yenye hata ukipewa jezi yake ama hata ushikiwe bunduki hauwezi vaa jezi yake?
Sasa hapo timu yenye siwezi vaa jezi yake ni Chelsea.
Chelsea hata wakushikie bunduki hawezi vaa.
Ah, oh, siwezi vaa jezi yao. Hata sijaivaa, hata sijainunua.
Kwa nini hawezi?
Hao wanakuanga na mdomo. Wanatubongea sana. You know, okay, ilifanya mi nipende futa ni ile the talk. You know, hao wasee wanabonga about Man U, then pia Man U they talk about him, but si sana. That's it. So wale majamaa ni kama mimi na hao ni maadui sana.
Hivyo ni fiti. Watu wa Chelsea, mtu wa Man U hawapendi kabisa.
Babu atafanya wanipige huku nje.
Hapana, hiyo ni fanatic, ni ufan. Eh? Lazima tu wajue bana.
Si ndio?
Si wewe peke yako umesema hivyo. Tumepata watu wa Man U wengi hawapendi Chelsea kabisa. Unapata unasema, "Ah, mimi nachukia Chelsea." Na mtu anatoa sababu zake mbalimbali. Sasa tunataka tujue sababu yako, mbona we haupendi Chelsea ama yani unacheki. Ah, sasa kaka, tumeongea, tunazidi kuinteract na tuko vizuri kabisa, kwa sababu wewe unaendana na vile sisi tungependa ma youth men tukue ya ile design uko focused in life, kuna vitu unafanya na kuna vitu unapanga kufanya, na hicho ndo kitu cha maana sana. And in fact sisi katika interview zetu sisi huongelea hustles ama comrades, vile masomo unasoma aje, unajipanga aje, kesho unapanga vipi, tuongelee hobbies, afu tunamalizia bana. Unajua ma youth men tusio watu wenye tunalaumiwa huku left, right and center. Juu unajua magaldem unakuta wanalia wanasema bana, boy child, ukipenda boy child ukicheka tunaye kidogo hivi 1 2 3 amekufanya single mother na ameepa kabisa. Sasa sijui wewe kuna vile umejicommit kwa mtoto wenyewe ama umewekwa na sugar mama mahali?
Ah, baba, huku nje bana, saizi life ni hard. Na hao madem pia wanadai focus, wanadai do. Na we ka si ule msee mwenye unajinao, msee unajitambua, you can't handle on that. So over me, mi siwezi sema ati niko na msee. I'm on the run. Yeah, I'm on the run manzee. Ikifika tu pia kama nitakuwa na yeye, but saizi ile story nasikia madem pesa nini nini manzee, sasa mimi na focus on kujiekea pia do yangu nitengeneze future yangu ndo. Yeah. But siwezi sema niko na msee saizi.
Sasa wewe umeangalia sana hali ya mifuko, unataka uweke hali ya mifuko ikuwe sawa.
Nataka tu nikuwe sawa, nikuwe focused. Yeah.
Sasa hizi wewe mbele ya umati ya watu hakuna mtoto mwenyewe unamruka kipetero kiesu, wewe au heartbreak mtoto wa mtu?
Ah, si heartbreak mtu. Nimesema I'm on the run. Yes.
Sawa, kimeeleweka.
Siwezi sema sio ama ni aje nini nini nini.
Umetoa ushuhuda, umetoa ushuhuda, na kama wewe unakuwa mtu wake, jua tu bana. Eh? Alikuwa anapita baada anaangalia mambo na mfuko, at least yake simiti kwa mfuko ikae fiti, ili akiweka pale madola mambo ikuwe fresh. But hivyo ni fiti ya focus, hakikisha kwamba you achieve your dreams, mambo mengine hujipanga yenyewe, but kikubwa ufocus, uhakikishe kwamba life yako unaweka fiti, misingi yako ya kujitafutia mapato ikuwe fresh.
Man, si ndio? Yeah.
Hawa warembo pia unajua wanapenda mahali penye wameinvest. Ukijiweka fiti, mambo yako inakaa fiti, wataka mtu. Na hasa vile umesema ndo umeingia chuo, focus kwa mabuku, kula buku kwanza, kuwa somebody, mengine baadaye.
Kweli kweli kaka.
So kwa vile wewe hauna yule mtu special nasema in form of love, sijui wewe in your life mtu gani mwenye unatambua sana, una appreciate, like inaweza kuwa ni mzazi, ndugu, jirani ama bestie, nani unatambua sana?
Okay, mi natambua Mkoro. Yeah, Mkoro ni ule msee ameni bring up hadi place niko hapa hivi venye nimefocus hivi ni Mkoro tu hivo.
So sisi hupenda like that someone special, tunampigia tu simu na tunamu appreciate.
Si ndio?
Yeah, like unaweza mpigia tu mwambie nimepatana hapa na wasee wa media wamenifanya interview na wangependa tu kuku appreciate. By the way tunamu appreciate sababu mtu ajitolee tu akusupport, akufikisha mpaka penye uko hapa hivi na bado anazidi kusupport, haikuangi rahisi. So sisi ni kumpa tu ile moyo na kumwambia kwamba we recognize your support, your presence in your life.
Tunamwambia tu azidi kubig up hivyo, Saja atambless.
Si ndio?
Yes.
Kweli kweli kaka. So nipige ama?
Yeah, pigia tu. Sisi we appreciate kwa sababu yani like unajua hata feel pia unamtambua in life. Naona. Ya la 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 la.
I think anaongea kwa simu.
Ako busy saizi.
Acha tuone anaweza shika, atashika tu.
Unajua mama ni watu wa maana sana. Umeweka loudspeaker.
Yeah. Hello.
Mm.
Si nimekwambia nimekuja interview.
Mm.
So kuna mtu anataka kuongea hapa na wewe.
Ni nani?
Ni mtu ananifanyisha interview.
Mm.
Haya,
Anasemaje?
ndio huyu. Siongee naye tu.
Yes. Hello ma'am.
Yes.
Habari ya leo.
Nzuri.
Mi naitwa Afro Pentagon.
Mm.
Mi ni mwanahabari. Sisi hutembelea tu mayouth, mostly ma campuses, ma colleges, institutes, tukitafuta tu mavijana.
Mm.
Yes, tunajaribu tu kuambiana ukweli, yani kuonyeshana vijana inafaa tuishi, tujipange kimaisha vizuri vile inastahili.
Mm.
So sisi huzunguka sehemu tofauti tofauti.
Mm.
Sasa vile tumekutana na ndugu yetu tukamfanya interview, ametufurahisha sana, akatuambia kwamba mtu mwenye anapenda sana na roho yake yote kwa hii dunia,
Mm.
akasema ni mum.
Mm.
Ikatutouch sana, tukasema call tu madhe, sisi tu tumshukuru kwa kukua kwa maisha yako na kukusupport, kukulea, unakuwa mtu mzuri hadi kufikia kiwango hichi.
Mm. Mm.
Tukwambie tu mam ni asante kwa sababu si rahisi kulea mtoto hadi ndio huyo amekamchuo na bado anaendelea na masomo.
Mm.
Na vile tumeongea naye ni mtu mwenye ako focus na anajua chenye kimemleta huku hivi.
Mm.
So sisi tu
Sasa hapo ni studio gani baba?
hii ni online content creation.
Mm.
Our YouTube channel inaitwa Afro Pentagon.
Mhm.
Yes, we do interviews majorly kama ni mavijana tunajadiliana tu vile inafaa mtu ukue focus. Sasa kama hiyo tumempata anasoma, anafanya dancing, kumaanisha anajipanga kwa maisha.
Mhm.
Na tukipata mtu mwenye ana hustle ama anafanya kazi, tunamwambia anaongelesha mayouth vile anawapa tu testimony vile mtu unaweza toka chini na ukafanikiwa kimaisha.
Mm.
Yes, sasa vile ametuelezea anakutambua sana kama mama mzazi, tukasema tu tukushukuru kwa kazi kubwa yenye unafanya kwa maisha yake.
Mm.
Ndio mama.
Asante.
Tunashukuru sana kwa kazi kubwa.
Hata pia mimi nimeshukuru sana.
Tunatambua sana uwepo wako.
Asante mama.
Karibu mama.
Asante sana.
Aha. Yeah. Yes. Unaona? Hivyo ndo si hufanya. Mayouth, mumeona? Anajipanga, life iko fit.
Yeah, man.
Punguza masaa ya kulala. Ukipunguza masaa ya kulala, utie bidii, umweke Mungu mbele, kila kitu inakaa fit. Yani Afro Pentagon, mazee ingia pale YouTube, subscribe to Afro Pentagon, utasaidia sana tufikie mayouth men wengi na testimony ikuwe kubwa, tupeane motisha, tupeane nguvu na tujaribu kuinuana kimaisha, tusonge mbele.
Kweli.
Hivyo fit bro.
Kweli kaka.
Yeah.